Kwa taarifa za jukwaa, habari zinazotufikia kutoka eneo bunge la Tiaty, kaunti ya Baringo ni kwamba watu ambao hawajulikani, ugonjwa ambao haujulikani umeua watu 8 katika kijiji cha Lodeng'o, kata ya Kolowa. Ugonjwa huo ambao dalili zake ni kuharisha, kutapika, maumivu ya tumbo umesababisha hofu katika sehemu hiyo. Muuguzi mkuu wa kituo cha afya cha Lodeng'o Clara Lotuw akidokeza kwamba sampuli za chembechembe zimepelekwa kwa uchunguzi katika maabara. Vijiji vitano ambavyo ni Tilingwa, Chepelion, Nalukomongin, Kipnai na Loiwata vimeathirika pakubwa na msaada wa dharura wa matibabu kwa sasa unahitajika kwa wenyeji hao.
Alafu hiyo effect inafanya sasa ikifika usiku ndio wanakuja. So, msituni ndio wamaliziange mambo tengeneza ni very dirty, even the water. So mtu mwenye ako malnourished akianza kutapika, kuendesha. Huyu naye alikuwa huu ugonjwa hatujajua kabisa ni nini. Watu wa county wamerespond, wameleta dawa na wamechukua specimens, lakini hawajaleta feedback watuambie ni nini hasa. Lakini sasa kila siku napata wagonjwa wengi sana, kama 7 ama 10 kwa kila siku, na wamekuwa wengi hata mpaka wengine wana share vitanda. Kuanzia huu ugonjwa uanze mpaka saa hii tumepata watu 8 ambayo wamekufa, ambayo mimi nimepata hapa kwa hospitali, lakini huko nje sasa nasikia kuna wengine wengi wamekufa ambayo hata mimi sijui, nasikia ni wengi sana. Vile wanatengeneza busaa huko kwa msituni, hakuna usafi hata kidogo, wanatumia maji chafu, wanakanyaga hata hizo busaa na mguu, alafu wanaendelea kukunywa, wanashare vikombe. Kuna uchafu ambayo umeweza kuchangia huu ugonjwa sana.
Hakuna madaktari kama iko madawa, iko na madaktari. Madaktari ameenda kwao huko kwa Barnet ama wapi ama wapi, afanye kazi hii madaktari ya serikali.
We have not experienced such cases. Hii imetokezea mwaka huu tu, ni mwezi mmoja tangu 3-4 weeks ago up to now. Tunaona ya kwamba inatokana na mambo ya usafi wakati hii mvua.
Kumbuka mtazamaji, mwishoni mwa wiki jana tuliweza kuletea ripoti ya mkurupuko wa ugonjwa huo ambao kufikia hivi sasa chembechembe zake zimesafirishwa ili kufanyiwa uchunguzi zaidi kubainika ni ugonjwa gani. Tukielekea katika sehemu ya Rongai katika kaunti ya Kajiado, yapo madaraja ambayo wenyeji wanasema ni mtego wa mauti kwao. Daraja la Lelempo kwenye mto wa Kwekwe, daraja la Kandisi yani Acacia pale na daraja la Fatima ya Kusini ni madaraja ambayo yamo hatarini wakati wa msimu huu wa mvua. Sehemu ya daraja la Kwekwe ambalo huunganisha Ongata Rongai na Oserian ilisombwa na maji usiku wa juzi kufuatia mafuriko na kukatiza usafiri. Wenyeji walifanya maandamano mapema hii leo wakishinikiza ama kushinikiza kutengezwa kwa madaraja hayo. Mtazamaji, mapema hii leo vyama vya kutetea maslahi ya wafanyikazi na wahadhiri wa vyuo vikuu vya serikali walizungumza kwa kauli moja kwamba mgomo ungalipo na kukemea vikali kile ambacho wamekitaja kuwa vitisho kwa viongozi wa chama cha UASU tawi la chuo kikuu cha Kenyatta.
Cannot take place in the presence of policemen with guns and buttons. Lecturers cannot teach with guns on their head. And I want to clarify to members of the public, for avoidance of doubt, that university workers will not go back to work until the 2013, 2017, 2017-21 CBA is negotiated and concluded. Let it be known. Another thing, as a union, we welcome the Interministerial Committee that was tasked to come up with a counter offer. And we impressed upon the Minister of Education to isolate one term of reference which deals with a counter offer. And last week, we were informed that committee is now through with our counter offer. But we were also taken aback when the PS, State Department of University Education, told us that now they are waiting for concurrence with the National Treasury. And what we are asking, if you read that Gazette notice, National Treasury was also part and parcel of that committee. So which concurrence are they still waiting for? Another thing we want to say, for avoidance of doubt, that this CBA has to be concluded. Yesterday we were taken aback when we were before the Minister of Education that now Dons have accepted to take 2 billion. We think that is not correct reporting. There's nowhere where we've talked about figures. Our CBA is quite explicit. Dons want 40 billion. What we can negotiate is how the 40 billion can be implemented, not 2 billion. We have also noticed that university managements are now inciting university students against their lecturers. I want to advise you for free. That scheme will fail and fail terribly. We are not in war with our students. You know where the blame lies. As civilized citizens, we are going to teach our students once we are through with this crisis. So stop imagining that you can hire goons to come and beat dons. Right thinking students know where the problem is. And you cannot force dons to go back to class before this CBA is negotiated and concluded. The reason why the union is adamant is because we don't want perennial strikes. We don't want to go back. Then after 2 months, we are back on the streets again. This time we are sorting this crisis once and for all. And we are ready to wait for 1 year, for 2 years. How I wish the Ministry of Education could see this. We are not boarding. Get it from me. Dons in this country are not boarding before the 2017-2021 CBA is negotiated and concluded.
Tukiwa bado kwenye masuala kama hayo, mtazamaji, sarakasi na vitimbi ndani ya chama cha walimu nchini KNUT vingali vinaendelea. Kwa mara ya kwanza tangu kubuniwa kwa chama hicho mwaka 1959, uongozi wa chama hicho unalumbana kuhusu madaraka ya vyeo. Wilson Sossion sasa anatimuliwa kwenye nafasi yake ya katibu mkuu, huku mahakama ya kutatua mizozo ya wafanyikazi ikizuia kutimuliwa kwake. Vuta nikuvute hiyo inaendelea na kufikia sasa Sossion amezuiliwa kuingia afisini mwake. Hivi leo basi KNUT tawi la Uasin Gishu lilimtetea Sossion na kusisitiza wanamuenzi Sossion na uongozi wake.
Na tumekuja hapa kuzungumza na kusema ya kwamba sisi kama Rift Valley Region hatujapendezwa kabisa na ile coup imefanyika pale headquarters. We are saying the legitimate Secretary General that we know as Rift Valley and Kenyan teachers is Wilson Sossion. Any other busybodies, we are not aware of them. And the resolutions we have made here is one, the resolutions made during the 60th Annual Delegate Conference in Mombasa last year still stands, and they can only be reversed by another annual delegate conference. And during the Mombasa Annual Delegate Conference, we all resolved, and in the resolution number 30, that Brother Wilson Sossion should continue as the Secretary General of the Kenya National Union of Teachers and nominated Member of Parliament representing Kenyan workers in Parliament. This is a constitutional nomination, and he did not go against, it does not go against any article within our constitution, not constitution. So that is what we are saying. We have also resolved that the members of a National Executive Council who come from this region cease from today to represent Rift Valley region. And we have resolved to
Tukiwa bado kwenye masuala ya elimu, Wizara ya Elimu inaongoza kongamano la uzinduzi rasmi wa mpango wa lishe kwa watoto shuleni. Mwanahabari Mary Muoki anatupasha juu ya kongamano hilo.
Tuko kwenye kongamano la kitaifa la kuhakikisha kwamba watoto wamepata lishe bora wakiwa shuleni. Kongamano hili limeandaliwa na Wizara ya Elimu na Shirika la Mpango wa Chakula Ulimwenguni. Baadhi ya masuala ambalo kongamano hili linanuia kuangazia ni kama kuhakikisha kwamba watoto wanapata lishe bora wakiwa shuleni, kuangalia uhusiano baina ya watoto kupata lishe wakiwa shuleni na matokeo, namna matokeo ya mtihani yako. Na leo imekuwa ni kuzungumza tu baadhi ya masuala kama hayo na kujua kwamba mpango huu utatekelezwa vipi na utafikiaje watoto wote humu nchini. Na uzinduzi rasmi wa mpango huu utafanyika hapo kesho, utaongozwa na Waziri wa Elimu Amina Mohamed, na pia kutakuwa na wawakilishi kutoka wizara husika ambazo ni Wizara ya Afya, ikiwemo Wizara ya Kilimo. Pia kunatarajiwa wageni kutoka Baraza la Magavana na shirika la UNICEF na mashirika mengineo, wakiwemo pia washikadau kwenye sekta ya elimu. Mary Muoki, KTN News.
Na Mary Muoki huyo akituletea taarifa hiyo mapema hapo awali, ambapo kongamano hilo linatarajiwa kufunguliwa rasmi hapo kesho. Kwingineko, zaidi ya wafungwa 500 katika gereza moja wameachiliwa kutoka katika gereza kumradhi la North Rift. Walioachiliwa wametoka katika magereza kama vile ya Eldoret, Ngeria, Tambacha na Kapsabet. Jaji wa mahakama kuu Hilary Chemitei amesema kuwa hatua hiyo ni kupunguza misongamano magerezani, huku akiwataka walioachiliwa kufuata sheria.
Nimewachiliwa saa hizi, ninakuwa niko huru, ambapo ninaenda tu hata kifungo naenda kumalizia nje. Nimeshukuru nikienda kifungo cha nje naenda kuungana na jamii yangu, na yote nimeshukuru kwa sababu nimeungana na wale wenzangu.
Kwa majina naitwa Vestas Ndukui. Nimeshukuru kwa serikali kutufungulia tukue huru. Nikamatwa kwa makosa ya stealing kidogo tu nyumbani, ndio nikafikishwa mahakamani nikahukumiwa.
Nilikuwa nimemiss familia yangu sana. Sasa nimejihisi kuwa Mkenya halisi na nimejifunza mambo mengi yenye nimekuwa hapo gereza kwa ile muda nimekuwa nayo.
Naam, anajihisi kuwa Mkenya, hivyo basi karibu tena hapa nchini. La muhimu tu ni tuifuate sheria vizuri na tusikiuke sheria yetu. Mtazamaji, unaendelea kutazama jukwaa la KTN jioni ya leo. Napumua kidogo, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu. Tuendelee, endelea kuwa nasi.